Bila kuumauma maneno. Ni kati ya vitu ambavyo tunaendelea kuviombea fedha kusukuma hiyo miradi. Lakini mimi jingine ambalo nimekuwa nikipiga kelele siku zote kila nikipata nafasi ni pamoja na ule mradi mkubwa wa kuyatoa maji ziwa Tanganyika kuyaleta huku, yaani ile ndio mwarobaini wa matatizo yote ya maji. Hivi vyanzo vingine, mfano hapa wajuzi niliambiwa kila mbunge apewe visima vingine vitano. Tunajua hivyo visima na nini ni kama ufumbuzi wa muda mfupi, lakini ufumbuzi wa muda mrefu na nchi imejipanga huko, ni mradi mkubwa wa kuyatoa maji ziwa Tanganyika. Kwa wakati huu tulionao, tutaendelea maeneo mengine kama hivyo. Hata hapa Mtetaji najua tumepata kisima, nafikiri kama Kuka huko, kama sio kama Kuka, kuna sehemu nyingine inatakiwa kisima kingine kiongezwe. Nalijua, naona nalijua,
Hata ule mradi wa maji ule umeshatangaza kwenye tenda kwa ajili ya kusambaza maji.
ndio. Yeah. Kwa hiyo serikali ya Mama Samia iko kazini, na nimewaambia wenzenu pale, nikasema mama huyu tunatakiwa tumlinde kwa wivu mkubwa. Nimezungumzia habari ya ghala, uwepo wa ghala kanda, na mama akasema litaboreshwa na litatanuka zaidi. Ukizungumzia ghala, manake pia umewazungumzia wakulima wote hao, wa Kakese, wa Mwamkuru, wa wapi, kwa sababu huduma hiyo wataipata hapa hapa na mzunguko wa fedha utaongezeka hapa hapa. Umeme, nimeendelea kupiga kelele hata mara mwisho kutokana na upungufu wa umeme hapa, mpaka naibu waziri anasema tunakwenda kufungua mashine moja huko sijui huku ya Kanazi sijui wapi iletwe Mpanda. Lakini tunaongelea gridi ya taifa, yani ule umeme wa msongo mkubwa ambao tumeambiwa mwezi wa 10 auishi, ule umeme mkubwa utakuwa umefika Mpanda. Na ukifika Mpanda ni ukombozi. Yawezekana huu umeme mwingine unakuja kwa kusuasua, labda nyumba moja mbili, ule mwingine utakuwa ni umeme wa kumwaga mpaka tutauza nje ya nchi. Wakubwa naeleweka? Yaani mimi chama changu kimenilea katika mazingira ambapo namsemea rais wangu, namsemea mbunge wangu, namsemea diwani wangu na nawasemea na wenye viti wangu hao, kwa sababu ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nawashukuru sana katika eneo hilo. Ila utekelezaji wa ilani nimesema tusiache kuyasema mazuri ya Chama cha Mapinduzi. Nyie kama chama, serikali iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nyie viongozi wa chama ndo walinzi, waelekezaji wa serikali yenu. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la ajabu ukikuta kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio anakuwa wa kwanza kuisema vibaya serikali yake. Niwaombe sana katika eneo hilo, tusiache kuyasemea mazuri ya chama chetu. Na ipo tu, mara nyingi kukosoa ni rahisi kuliko kujenga, kubomoa ni rahisi kuliko kujenga. Kwa hiyo wengi ambao ni wapinzani kazi yao ni kubomoa. Angalia baba mama, nyumba ambayo wewe mwenyewe unaweza ukakuta umeijenga kwa miaka 10 kidogo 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 kidogo, na labda hata leo haijaisha. Miaka 10, miaka 5, hata leo haijaisha. Hemu amua kuibomoa, hata masaa matatu mengi. Kwa hiyo kubomoa ni rahisi kuliko kujenga.